Tena mtazamaji. Na katika habari za kilimo biashara, wakulima kote nchini wamepata changamoto kukumbatia upimaji wa mchanga ili kujua pembejeo sahihi za shamba zinazostahili kutumika kwa tija kubwa. Wataalam kutoka idara mbalimbali za kilimo biashara wamehuzunishwa na viwango vidogo vya mapato ambayo wakulima wamekuwa wakirekodi siku za hivi karibuni kwa sababu ya mbolea na bidhaa mbalimbali ya kilimo ambazo wanatumia. Wakulima wamehimizwa kufanya kazi kwa ukaribu na maafisa wa kilimo nyanjani ili kupokea ujumbe maalum wanaohitaji ili kuimarisha kilimo chao.
We've got good lessons that we shall endure our crops and protect them up to the end.
The biggest issue is soil acidity, and we have fertilizers really aimed at counteracting the soil acidity, but more so not acidifying the soils.
We have been working on that formulation to see which is the best fertilizer formulation that can give us the best yield. So I've learned quite a lot.
Na katika habari zingine, mtazamaji, mamlaka ya usimamizi wa mazingira na serikali ya kaunti ya Kisumu huenda wakaingia kwenye mgogoro kuhusu kufungwa kwa kampuni ya sukari ya Kibos na Alice Industry Limited, moja ya wawekezaji wa kibinafsi katika kaunti hiyo. Wakati wa maandamano dhidi ya kufungwa kwa kiwanda hicho na NEMA, Gavana Anyang' Nyong'o alitoa taarifa akisema kitafunguliwa tena na mbinu tofauti kuchukuliwa katika utatuzi wa shida za uzalishaji wa gesi. Hata hivyo, wakulima wa miwa eneo hilo wanailaumu NEMA kwa kufunga kiwanda cha sukari cha Kibos.
Mimi ni Jonathan Kimeli Lang'ate, mkulima kutoka area wa Kipsitet. Nimeanza kazi ya miwa a long time ago, since 1972. Na hiyo jambo mimi sikuandikwa, nilifanya kazi ya miwa na hatukuona masumbuko kama hiki. Kwa hatutaki maneno ya 99 2000 ambao tulipoteza mamilioni ya pesa. Kwa sasa siko miwa ambao imelala kwa hii weighbridge wa Kibos, ambao Kibos yenyewe hakukuwa na shida, ijapokuwa hii maneno imetokea na amechukua miwa wetu, na tunataka hizi miwa ndani ya zaidi ya 3,000 walipe sisi iwezekanavyo. Kama Kibos haitachukua miwa hiki na imesimama na serikali naona, tunataka hii serikali ya Kenya atulipe hizi miwa zaidi ya tani 3,000 ambayo iko hapa kwa hii weighbridge, na ni miwa wenyewe.
Pesa tujapata. Kuna miwa yenye tulipeleka Chemelil imefilisika, tulipeleka Muhoroni imefilisika. Sasa hii ndio ilikuwa imebaki.
Saa hii wamama wenye walikuwa wanafanya bagging na wenye wanafanya bagging wako nyumbani, watu wako nyumbani, watu wako njaa, watu wanalia kwa sababu ya kitu inaitwa NEMA.
I think the most important thing is to ensure that all these places adhere to compliance. And we must work towards helping them become compliant, because if they are compliant.
Kimataifa, viongozi wa Jumuiya ya Ulaya wameahidi kufanya kila wawezalo kujilinda dhidi ya mlipuko wa coronavirus, kwani inaharibu uchumi wao. Viongozi hao wamejadili kuanzisha mfuko wa uwekezaji wa hadi dola bilioni 28 kusaidia huduma ya afya, ajira na biashara ndogo ndogo. Kesi za visa vya coronavirus zimeripotiwa katika nchi zote za wanachama 27 na Italia ikiwa na idadi kubwa ya vifo na kesi nje za Uchina.
We can't necessarily say what happens in one country always happens in another country, but there are really, really important things that China has taught us. They had an enormous outbreak, vast numbers of cases, and they took very, very strong measures. When you look at their epidemiological curve, it was going up like this, the numbers, and then it starts to flatten when they took those actions and has come down very, very steeply. And yes, we want to see that happen in other countries.
We will bring forward a Corona Response Investment Fund directed at the healthcare systems, directed at SMEs, and at the labor markets, and other vulnerable parts of our economies. The instrument will be sizable and reach 25 billion euros quickly.
Namna katika safu ya spoti, mechi kati ya Arsenal na Man City imeahirishwa kutokana na hofu ya corona. Kwa mkusanyiko wa habari hizi za spoti, tujiunge naye Caroline Mugure atupashe zaidi.
Mechi kadhaa za ligi ya mabingwa barani Ulaya na bara Uropa wiki hii zitachezwa bila mashabiki kutokana na hofu ya virusi vya korona. Hii ni muda mchache tu baada ya Serie A kusimamisha mechi zake hadi Aprili. Na kwenye michuano ya ligi ya mabingwa iliyochezwa hapo jana, Tottenham iliondolewa kwenye michuano hiyo baada ya kushindwa kwa mabao 3-0 mikononi mwa Leipzig, huku Atalanta nao wakifuzu kwa kuwashinda Valencia mabao 4-3. Michuano hiyo inaendelea hii leo huku Liverpool wakimenyana na Atletico Madrid nao PSG wakichuana na Dortmund.
Little touch there by Moura. There'll be a free kick for the challenge on Dele Alli. Near side, the Leipzig left. Now it's with Dele Alli. By Eric Dier. Sabitzer looks to get the shot in, and Leipzig score! And it's the captain who's got it, Marcel Sabitzer. Big, big moment in the tie.
I must say my first.
Plenty of teammates up in support. Lucas Moura's there. RB Leipzig and Aurier unable to clear the ball. Angelino sends it in, and it's 2-0, and it's Sabitzer again. Lloris can't keep it out at the near post. Leipzig denied a second goal a couple of minutes ago. Not this time. And ball played in, and Adams tries to get a shot in, and he has scored. Forsberg has only just come off the bench, and he's made it 3-0 with his first touch of the game. There's the icing on the cake for RB Leipzig as they stride purposefully into the quarterfinals of the Champions League. Last year's beaten finalist Tottenham Hotspur beaten in the round of 16 this time.
Well, what an introduction to the game.
Sissoko tries to get
Na mechi kati ya Arsenal na Manchester City imeahirishwa kutokana na hofu ya corona. Hii ni baada ya habari kutolewa kwamba baadhi ya wachezaji wa Arsenal walitangamana na mmiliki wa klabu ya Olympiacos anayeshukiwa kuwa na virusi hivyo. Nikiripotia Dira ya Tandao, safu ya spoti, jina langu ni Caroline Mugure.
Naam, shukran mtazamaji kwa kuzidi kutazama taarifa zetu. Kufikia hapo mtazamaji, sina la mno ila kusema shukran kwa kutazama Dira ya Tandao. Kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kwenye mtandao wetu wa YouTube, Tandao TV Kenya. Kwa maoni, mapendekezo au hisia zako kuhusu vipindi vyetu, tuma arafa yako kwa 40353. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Instagram na Facebook at Tandao TV Kenya. Mimi ni Anthony Elam na kutakia usiku mwema.